Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye maisha yetu. Leo nataka tujifunze ndoto 5 ambazo zinaonyesha kwamba malaika wa Bwana anataka akuokoe kutoka kwenye midomo ya shetani. Kuna mamilioni ya watu leo wanaishi ndani ya midomo ya waganga, wachawi, washirikina, mbwa mwitu ambao wamenyosha midomo yao na ndimi zao, wanataka kuwameza wanadamu. Sasa Mungu anapokuonyesha ndoto hizi, ina maana anakuokoa kutoka kwenye midomo ya simba ili uwe mtu mkuu na ili uzidi kumpendeza yeye. Unapoona unaokolewa hivi, usije ukaacha na kumwasi Mungu aliye hai na aliye mtakatifu ambaye ni Bwana Yesu Kristo, bila kujali wewe ni wa dini gani. Yesu anakuita ili akuokoe. Ndoto ya kwanza, unapoona unakimbizwa na unapaa angani. Kuona unapaa angani ni ishara ya kushinda, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kufanya mambo makubwa kirahisi sana. Lakini pia ndoto ya pili, unapoona unakimbizwa lakini pia unashinda kwa kufunga nyumba ili adui asikushambulie, ina maana ni ishara kwamba Mungu yuko upande wako na malaika wa Bwana wanakutetea na kukusaidia. Ndoto ya tatu, unaona simba wanakuja kukushambulia, unapanda juu ya mti na wanaondoka kwa kukata tamaa. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba kuna maadui wengi ambao walitaka, wenye roho za simba, roho za maangamizi, walitaka kudhuru maisha yako, lakini umeweza kupanda juu ya mti. Mti ni ishara ya Yesu Kristo. Mpandaji wa miti ni Mungu mwenyewe, lakini matawi ni sisi. Kwa ukiona umepanda, ina maana Mungu amekupa neema ya kumshinda adui. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa ulipokimbizwa ulipanda juu ya meza au ukajikuta umekaa juu ya meza na hakuna chochote kinachoweza kudhuru. Jua moja kwa moja Mungu amekupa neema na utulivu wa kushinda adui. Lakini mwisho kabisa, unapoona ulikataa kula chakula ndotoni, pale ulipoletewa na chakula na maadui au wachawi au waganga au watu wabaya au mtu yeyote, na umekataa kula hicho chakula, jua Mungu amekupa neema ya kushinda kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Mamilioni ya watu leo wanaishi duniani wanateswa na watu wa giza ambao kihalisia hatuwezi tukajua yanayoendelea. Tunaweza tuone picha inatokea ndotoni, lakini kumbe tusiwe na ufunuo wa nini Mungu anamaanisha. Lakini Mungu amenipa neema nikufundishe, nikufunulie na nikuongoze kwenye njia ambayo itampendeza yeye na kuweza kukufanya mtu ambaye utaelewa, utafahamu na utatembea na nguvu ya Mungu. Sasa unapoota ndoto hizi ufanyeje? Cha kwanza, hakikisha unamshukuru Mwenyezi Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya hapo, hakikisha unasamehe wote waliokosea na wewe mwambie Mungu akusamehe. Baada ya hapo, itia nguvu ya Roho Mtakatifu ikujae ili ushinde dhambi. Baada ya hapo, hakikisha dhambi zako zote unaziacha ili utembee katika usafi na utakatifu. Cha nne, hakikisha unatamka maneno ya kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu na kutembea katika maneno ya unabii wa kinywa chako. Anza kujinenea ushindi, anza kunenea baraka, anza kunena mafanikio. Baada ya hapo, jifunze kusoma neno kila wakati, jifunze kuomba Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia jifunze kuanza kutembea katika nguvu ya mbingu iliyofunguka kwa kuamua kunena chochote na kikawa. Usikubali kuwa ni mtu ambaye unasubiri mpaka unenewe. Usikubali kuwa ni mtu ambaye unasubiri utamkiwe. Usikubali kuwa ni mtu ambaye mpaka maisha yako yawepo kwamba mpaka watu fulani wakusaidie au wakufanikishe. Wewe una nguvu kwenye ulimi wako. Wewe ulipo ni Mungu aliye hai. Kwa nini nasema hivyo? Kusoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu mwenyewe anasema na tumfanye mtu huyu kwa mfano wetu akamiliki. Kama ni jopo ambalo ni la Yesu Kristo, ambaye ni Baba, ambaye ni Roho Mtakatifu, walikaa kikao wakapanga wakutengeneze wewe na wakakupa sura ya Mungu. Kwa nini ujione dhaifu? Kwa nini ujione haufai?
Kwa nini ujione huna nguvu kwenye ulimwengu wa roho? Kumbuka, kinachoweza kututenga tu sisi wanadamu na Mungu ni dhambi zetu. Kwa hiyo ikimbie dhambi na ukataa dhambi kuliko kitu chochote kwenye maisha yako, ndipo magonjwa, mateso, maumivu, vikwazo vitaanza kukukimbia. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, na shetani anaweza kutumia dhambi kutushtaki mbele ya Mungu ili shetani apate umiliki. Hemu angalia Musa baada ya kufa kwenye mlima Horebu, tunaona malaika Mikaeli anabishania mwili wa Musa na shetani. Baadaye tunamuona malaika Mikaeli anashindwa kwa sababu Musa alipokuja kufa alikuwa ametenda dhambi. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu anayetenda dhambi ni mali ya shetani. Tunahitaji neema ya Mungu kuokolewa na kuomba rehema ili tuwe mali ya Yesu Kristo. Mimi nawapenda, nahitaji leo badilisha fikra zako. Acha kujiona mtu wa kawaida. Usiishi maisha ya kubahatisha. Tembea katika usafi na kumwamini Mungu. Mungu atakufunulia mambo makubwa. Kumbuka, shetani anahitaji uuridhishe mwili wako kwa kufanya mambo ya ajabu, lakini yale mambo yatakuzika na utakosa hata faida ya kile unachokifanya. Mungu akupe neema, umjue Yesu, umpende Yesu, umtumikie Yesu, utembee na nguvu za Roho Mtakatifu. Na mimi dakika hii naona nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako na ukikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, kumbuka nina vitabu, nina ushauri, na pia usiache kuja madhabahuni ambapo tupo Dar es Salaam, Kimara Korogwe. Ukifika tu namba za simu ziko hapo, utapigwa, utaelekezwa. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Watu wanatembea juu ya maji. Unaweza kuingia ndani ya nyumba hata bila kufungua milango. Kuna mambo mengi ambayo watu wa giza wana elimu kuliko watu wa Mungu, lakini Mungu amenipa neema nikufunulie, na wewe utaweza kupaa mbinguni siku ya mwisho hata bila kufa. Yote hayo yanawezekana leo ukiamini. Kwa Yesu yote yanawezekana. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.